Naam, tusonge mbele kwenye taarifa zetu ambapo hatimaye mwanajeshi Captain Hillary Shirekule Litali aliyefariki kwa ajali ya ndege katika eneo la Sindar huko Kaben, kaunti ya Elgeyo Marakwet Aprili 18 amezikwa nyumbani kwake katika kijiji cha Nzoia eneo la Ndalu Scheme, kaunti ndogo ya Tongaren, huku wanajeshi wenzake katika vitengo mbalimbali wakiweza mumiminia sifa kwa mchango wake katika kikosi cha wanaanga. Alikuwa pale Thedius Wachie na kutuandalia taarifa hii.
Mkewe marehemu Nancy Litali kwa masikitiko alimuomboleza mumewe akikariri nyakati za furaha walizokuwa nazo na mumewe na kufichua pengo pana alilomwachia mumewe.
You are the one to make everything so clear. You are a part of me and I am part of you. When you died, a part of me died too. I never knew how it was to lose you, someone you love. Until the day you went to heaven above. Even though I can't see, I know you are up there watching over me and Nyla. I miss you more and more every day, and all I can do is pray. In my heart, you shall forever remain.
Jenerali mstaafu Robert Kariuki Kibochi alimtaja Kapteni Litali kuwa kijana mchangamfu na aliyekuwa na uwezo wa kupandishwa hadhi viwango vya juu katika jeshi la taifa, akifichua kuwa Litali alipohudumu kama msaidizi wake almaarufu aide de camp alionyesha uwezo mkubwa sana kwenye kikosi.
Yeye alikuwa amefanya kazi, amesomea mambo mengi, na ikawa sasa mimi nilipomwangalia tukaangaliana macho kwa macho, nikaona kweli huyu officer tunaweza kufanya kazi pamoja, kwa sababu ADC anafanya kazi nyingi za kikazi, zisizo za kikazi. Lazima aongee na mama, lazima aongee na watoto. Walifanya kazi vizuri na wakawa marafiki sana.
Mmoja baada ya mwingine, wanajeshi wenzake waliosoma nyaraka kutoka kwa wakuu wa vitengo mbalimbali wakiongozwa na Brigedia Steven Sane aliyesoma rambirambi kutoka kwa mkuu wa majeshi Jenerali Kahariri, huku Kanali Mwithia akisifia ujasiri aliyokuwa nao marehemu Hillary.
He held various appointments such as flight commander, adjutant, second in command of 852 Squadron, OC 856 Squadron, and until his demise, he was ADC to CDF. His untimely death will no doubt be felt by members of your family as well as the entire Wajir Air Base.
A good friend to me and my family. We have worked for long together. Everyone has lost Litali, a jovial, fine, excellent officer. At the prime of his age, he has left us. It's for us to keep on soldiering on, maintain the relationship that we had with his family, and we keep strong.
Ibada ya wafu iliongozwa na Reverend Agri Lutalia wa kanisa la Church of God East Africa pamoja na mwenzake Reverend John Okapes kutoka kikosi cha ulinzi.
It might not matter where you are working. It might not matter how wealthy, how tall, how small, how rich, how poor you are. It matters how you are connected to your Creator.
And to please God and to seek Him while we are still alive. So when death knocks, ikupate ukiwa tayari.
Kabla ya kifo chake, marehemu Captain Litali alihudumu kama msaidizi wa Jenerali mstaafu Robert Kibochi na marehemu Jenerali Francis Ogolla na pia msaidizi wa jenerali wa majeshi ya Ethiopia alipozuru nchi hii kwa misheni maalum ya kijeshi. Hillary Litali aliaga dunia baada ya kuhusika kwenye ajali ya ndege katika eneo la Sindar Kaben, kaunti ya Elgeyo Marakwet, Aprili 18 pamoja na wanajeshi wenzake akiwemo Jenerali Francis Ogolla. Nikiripotia West TV kutoka eneo la Ndalu, kaunti ya Bungoma, naitwa Thaddeus Wachie.